Ndoto yangu haikuwa kupata hela. Kiukweli nakwambia, kwa sababu mziki wenyewe haukuwa na hela.
Kipindi hicho
Yeah, nilikuwa ni ndoto yangu ni kuwa kuheshimika, heshima tu.
uko nataka heshima hiyo. Way back kipindi hicho kabluka dogo dogo fulani
Yaani nilikuwa napanda tour bus kwenye Fiesta na mabrother kama kina Juma Nature, Professor J, nilikuwa natamani kuwa kama wao. I think naelekea kidogo kidogo huko.
tunaelekea, sio kwamba upo huko.
Nahisi kwa sababu it's still dream, unajua.
Okay.
Yeah.
That's good. Umebaki bado una nidhamu. Ni moja kati ya washikaji ambao tumekuwa tukisafiri kwenye tour hizi za Fiesta, lakini sioni ukibadilika. Ukiambiwa saa 4 kwenye gari, Blue wa kwanza saa 4 umeingia kwenye basi. Ukiambiwa kuna interview saa 2, Blue wa kwanza uko pale. Zile ego, kwa nini hauna ile kwamba mimi star, unajua miaka 19 kwenye game, utaniambia nini?
Nilikuwa nazo. Nilikuwa na ringa, watu wanajua historia. Nilikuwa najisikia kwa sababu nilikuwa mtoto, lakini nikapata changamoto, nikarudi tena mtaani kula ugali na samaki wa kukaanga na kachumbari na wana. Kutoka kwenye Mr Blue Kiss Kiss mpaka kula ugali na kachumbari. Pale Mwenyezi Mungu alinifundisha kitu kwamba kwenye maisha unavyodhani ndivyo sivyo. Kwa hiyo nimejifundisha kumheshimu kila mtu. Yeah.
Unaweza ukashare nasi experience kwa miaka 19 kwenye game, toka umeanza, umepita katikati mpaka leo hii uko hapa, lakini Blue ni yule yule ambaye anaweza akapanda kwa stage asiongee chochote, ila shangwe likasikika mwanzo, kati, mwisho. Hapo hujaongea chochote Blue, umesimama tu kama Blue. Hii inakupa picha gani?
Lazima mashabiki wangu niwaambie ukweli, sina tuzo hata moja mezani kwangu, lakini hii ndo tuzo pekee ambayo naionaga mwenyewe kwa macho yangu.
Yaani katika miaka 19 hauna tuzo yoyote mkononi.
Hata karatasi ya kuonesha mimi ni msanii na nimeifanyia taifa bado sijakabidhiwa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, naamini kitu ninachokifanya kimeinspire vijana wengi na siumii tena. Mwanzo niliumia kwa sababu nilishuhudia wenzangu wakichukua mbele yangu, mimi narudi mikono mitupu, lakini kuwepo kwenye game mpaka leo, hii ndo tuzo ambayo nilikuwa naitaka. Yeah.
Fiesta leo ina maana gani kwako? Stage ambayo umepanda leo kwa Mwanza mara baada ya muda kitambo, muda fulani kupita kwenye game na hatujaleta burudani kama hii hapa ya Fiesta. Leo umepanda, umekuwa na mapokezi makubwa mazuri sana. Una kipi cha kuzungumza kwenye hili?
Mwanzo nakumbuka tuliongea off air, nikakwambia kwamba katika misimu ambayo nimeshukuru Mungu imerudi ni Fiesta.
Yeah, nakumbuka.
Fiesta ndo msimu ambao mimi umenitoa mtaani kutoka kwenye ugali na kachumbari na kuniambia kama unaweza kweli kipaji, panda kwenye stage jitetee. Na mimi nikaonesha nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo imenisaidia mambo mengi, kunitoa mtaani, kuniweka katika maisha bora mpaka leo na familia na watoto watatu. Siwezi kusema namiliki nini, lakini namshukuru Mungu kupitia Fiesta nimiliki vitu ambavyo sikuwahi kufikiria.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo